Clement Masombo, KTN News.
Na tangazo la serikali kuwa gredi ya 7, 8 na 9 zisalie katika shule za sasa za msingi limelazimu shule mbalimbali za msingi na za umma na vilevile binafsi nchini kuanza kutafuta njia mbadala ambazo ni za kupambana na miundombinu kuwakimu wanafunzi hao. Nyingi ya shule sasa zimelazimika kuanza kutafakari jinsi ya kupata jengo moja ambalo lina ziada kwa wanafunzi wa gredi ya 9, maabara, maktaba na mahitaji mengine ya msingi. Sakali Dalmus na taarifa hiyo.
Uamuzi wa serikali wa wanafunzi wanaofanya mtihani wa kitaifa wa gredi ya 6 kusalia katika shule za msingi za sasa kuendeleza masomo yao ya gredi za 7, 8 na 9 umelazimu shule mbalimbali kubuni mikakati ya kusaidia kukimu mahitaji ya kielimu ya wanafunzi hao mwakani. Collins Odhiambo, mwalimu mkuu wa shule ya Roots iliyoko Nakuru, anasema shule hiyo ilikuwa na mipango kabambe kibindoni hata kabla ya uamuzi huo kufanywa.
We decided to put up a standalone junior secondary school so that we can give a better focus to this crop of learners. We've set up everything and we believe that we are more than ready to roll out and ensure that we give the best in this curriculum under the junior secondary school.
Odhiambo anaeleza kuwa baada ya majadiliano baina ya usimamizi wa shule na wazazi, waliafikiana kuwa mijengo iliyokuwa ikitumiwa na behewa la chuo kikuu cha Laikipia na ambayo inamilikiwa na shule hiyo ikarabatiwa ili kutumiwa na wanafunzi wa gredi hizo tatu.
This place is owned by our director. It initially was hosting the Laikipia University, Nakuru campus. But our director decided to set it up for our junior secondary school, and that's why we have it.
Mijengo hiyo iko kilomita 5 kutoka shule hii ya sasa ya msingi, na usimamizi wa shule hii unategemea wanafunzi wa gredi ya 6 waliofanya mtihani wa kitaifa shuleni humo watajiunga na shule hiyo, na una imani kuwa wengine kutoka shule nyingine zenye shinikizo kwa miundo msingi watahamia hapa. Uhaba wa walimu ni changamoto nyingine, na Odhiambo anasema huenda wakahitaji walimu 20 zaidi kusaidia kufundisha gredi hizo tatu.
We had a total of 211 learners who sat for the KPSEA national assessment, a total of 6 streams. So all our learners from our primary school will get a direct admission into our junior secondary school. So we are only looking at getting an extra stream from outside.
Shule nyingine, Gilgil Hills, nayo inaonekana kujipangia mabadiliko haya ya mtaala, usimamizi wa shule hii ukisema mipango ya kuanzisha shule ya upili miaka kadhaa ijayo imerahisisha mambo kwao.
Kuhusiana na junior secondary school tumejipanga vizuri, tuko na laboratory, tuko na walimu ambao wamehitimu, na kwa hivyo tuko tayari sana mwakani takapokuwa sasa tunachukua wanafunzi wa kwanza wa grade ya 6. Kuhusiana na masuala yanayohusiana na uniform, tuseme ya kwamba tayari tumefanya mikakati na wanasare mpya.
Nayo shule ya St. Peter's Elite School imepanga kutumia madarasa tupu yaliyoachwa na watahiniwa wa darasa la 8 waliofanya KCPE juma jana. Mwalimu Mkuu Linet Oyugi, hata hivyo, anasema kuna mipango mahususi ya kuongeza miundombinu shuleni humo.
We are already prepared for the junior secondary and we've been approved by the Ministry of Education. We have a school code and we have the classrooms ready for the junior secondary. The only thing that is underway is the laboratory. The boys will have to put on pair of trousers for the junior secondary. They will also have blazers, same to the girls. The girls will now not be in tunics, but instead they'll be in skirts.
Taswira ni sawia katika shule za umma, japo walimu wakuu wa shule hizo ambao hawakutaka kunaswa moja kwa moja kwenye kamera wanasema juhudi zaidi zinahitajika kutoka kwa serikali ili kutoongeza shinikizo kwa rasilimali chache zilizopo. Sakali Dalmus, KTN News.
Na tukisalia katika masuala ya elimu, washikadau katika sekta ya elimu wameomba serikali kuwekeza zaidi na kutoa hela katika taasisi za elimu. Wanadai kwamba